Jesus,
Is my everything.
Jesus.
He is my everything.
Hongera sana kwa wiki ya Christmas. Hongera sana kwa Christmas yenyewe.
Amen.
Hongera kwa mkesha mzuri wa Christmas na baraka zote zile ambazo ziliachiliwa kutokana na siku ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tumesherehekea vizuri eh? Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, asante kwa nafasi nyingine ambayo Roho Mtakatifu unaenda kusema nasi. Baba yetu na Mungu wetu, tunakualika mahali hapa sasa, madhabahu hii, Mungu wetu na Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu uchukue nafasi katika lile neno la msingi. Sema nasi ni misingi gani unalotaka kutujengea Bwana katika ibada hii na katika maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu, neno lako linatuongoza katika ibada na pia neno lako la msingi linatuongoza katika maisha yetu. Mungu wetu na Bwana, tunasema asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa ibada ya leo Bwana, ambaye Baba tunaingia katika wiki nzuri ambaye ni wiki ya kumaliza mwaka, ni wiki ya mwisho wa mwaka. Mungu wetu na Bwana, hakika tulishaingia kiroho, lakini sasa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo unatuingiza kimwili. Asante Mungu wetu Bwana, kwa sababu kila roho, akili zetu, fikra zetu zitakuweko mahali hapa kumtii Kristo na kusikiliza Roho Mtakatifu unataka kusema nasi. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Karibu tukae. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Mbona mmepoa au mbona tumepoa? Inaonekana watu wengi bado sijui wanakula sikukuu au ni kitu gani kimewazuia, lakini tunasema Bwana ajua. Amen. Bwana afanyaje? Bwana ajua. Walioko njiani kuja, Mungu awape wepesi, na wale ambao bado wanajitafakari pia Mungu awape wepesi. Ambaye Mungu amekupa kibali cha kufika nyumbani mwa Bwana saa hii, hasa kile kibali cha kuwahi au cha kufika kabisa, Mungu akubariki sana. Hutatoka bure, utaifurahia siku hii ya leo na itakuwa ni siku mpya katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na wiki nzuri sana. Ni wiki ambayo ilikuwa ni wiki ya Christmas. Bwana amesema nasi, tumemsikia akizungumza nasi, akitufundisha. Lakini vile vile wiki iliyopita tulikuwa na somo ambalo lilikuwa linasemaje jamani? Wiki iliyopita tulizungumza nini labda? Katika somo la msingi. Somo la msingi. Hatukumbuki eh? Wangapi wanakumbuka? Wiki iliyopita Jumapili. Jumapili. Wangapi walikuweko Jumapili iliyopita? Tupungiane. Waliokuweko Jumapili iliyopita. Somo la msingi lilikuwa linahusu nini? Kwa hiyo madaftari tunaandikaga urembo au watuandiki kabisa? Kwa sababu naonaga watu wanakuwa wako busy kuandika. Bwana asifiwe sana. Tulijaribu kuangalia somo moja ambalo lilikuwa katika mfumo wa swali. Mungu hubariki lengo la aina gani? Au sio hilo jamani? Au somo halikueleweka ndio maana halikumbukwi? Au halikufanyiwa kazi? Sasa kama ni hivi, labda naongeaga na wale ndugu zetu walioko nje ya nchi, walioko kwenye mtandao, kwa sababu ni kweli wale pia mara nyingi ndio wanayeniandikiaga message za kupongeza, message za kufurahia, na hata wengine kutuma sadaka. Nasema ukweli kabisa kabisa, kutuma sadaka ya somo la msingi. Kwa hiyo naamini kabisa watu walioko mbali wananielewa zaidi na zaidi kuliko walioko hapa. Nabii atakuwa ni shahidi juu ya hili ninalolisema. Walioko mbali wanaelewa sana somo la msingi, na pia na message pale ambalo wengi wananipongeza na wengi wanalifurahia Somo la msingi. Lakini sasa ajabu hapa, hata tukiuliza tu Jumapili iliyopita tulijifunza nini, hakuna anayekumbuka. Sasa sijui hakuna anayekumbuka, lakini mimi naendeleza, nafanya mwendelezo wa somo lile lililofanyaje, lililopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko katika mwendelezo. Sasa sijui utakuwa ni mwendelezo wa aina gani, kwa sababu kama hatuwezi kukumbuka tulizungumza nini madhabahuni, kwa sababu somo lote linatoka madhabahuni na pia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunataka kumwambia kwamba Roho Mtakatifu ya kwamba huenda anafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda anafanya kazi bure, sijui, lakini wewe na Bwana twajua, si ndio eh? Andiko kuu la somo letu la leo, kabla sijasema kichwa cha habari, linatoka katika Mithali 16:9. Mtumishi wa Bwana au ambaye ameshafika, ni vizuri tukawa makini na kile na ujumbe ambao unatoka madhabahuni, kwa sababu unaweza siku ya leo usione wa maana, lakini iko siku utakuja kufanyaje? Utakuja kuukumbuka. Amen. Utakuja kuukumbuka, kwa sababu yote ni vitu ambavyo vinavyohusu maisha yetu, vinavyohusu maisha yetu na nani? Na Mungu. Umeshafika mtumishi wa Bwana, Mithali 16:9.
Mithali mlango wa 16 mstari wa 9 inasema hivi: moyo wa mtu huifikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake.
Amen. Mpaka hapo. Moyo wa mtu hufikiri njia yake, bali Bwana huziongoza hatua zake. Somo letu la leo linasema vitu vitatu unavyohitaji ili kufika malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vitatu unavyohitaji ili kufika nini? Malengo yako. Ni mwendelezo wa Mungu anabariki nini. Sasa wiki iliyopita au Jumapili iliyopita tuliweza kujifunza malengo ambayo Mungu hubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hubariki malengo ya namna gani? Na ni malengo ya namna gani ambaye Mungu habariki? Mungu habariki malengo ambayo utakayojiwekea, malengo yale ambayo ndani yake hayamuinui Mungu, malengo yale ambayo ndani yake hayamtukuzi Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna yale malengo ambayo yana wivu, malengo ambayo unataka kujionyesha mbele za watu, au malengo yale ambayo yamebeba nini? Yamebeba mashindano. Unataka kushindana. Lengo la malengo hayo ni ili uonekane, au ukiwa pale ofisini, ukiwa pale kazini, au ukiwa pale katika biashara yako, ni ili wewe lengo lako lile ni kushindana. Huna lengo ambalo linambariki nani? Linambariki Mungu. Sasa malengo ya namna hiyo ambao unakuta ni malengo ya ubinafsi, Mungu hawezi kuyabariki. Bwana asifiwe sana. Malengo yenye ubinafsi, Mungu siku zote anabariki malengo ambayo yanamuinua yeye. Somo hilo tulilisoma kwa kirefu sana Jumapili iliyopita. Nilitaka tu kufanya muunganiko na somo ya leo ili tuweze kwenda pamoja, kwa sababu nimekuja kuona pia kwamba hatukumbuki kwamba tulifanyaje. Malengo yale ambaye yanampa first priority Mungu ndio malengo ambayo Mungu anayafanyaje? Anayabariki. Tuko pamoja? Malengo ya namna hiyo Mungu anayataka. Sasa leo tunaenda hatua mbele zaidi kabisa, kama vile somo letu linavyosema. Vitu vitatu ambavyo Mungu anavihitaji ili aweze kubariki yale malengo yako. Tumefika mwisho wa mwaka. Watu wengi tunaanza kuweka malengo kwa ajili ya mwaka ujao. Lakini sasa yale malengo ili yaweze kufika, ndio maana nimesema kwa niliwaambia mwa tulisema hapa wakati naanza kwamba masomo haya ni masomo ambayo hayakusaidii tu madhabahuni, yanakusaidia pia katika maisha. Ukiwa na rekodi, iko siku utakumbuka, au ikifika katikati ya mwezi unaweza ukakaa ukajiuliza, hivi mbona sijafika pale mahali ambapo nilihitaji? Lakini ukirudi katika somo utajua ni wapi mahali Ulipokosea, kwa sababu tuna focus, tunaangalia kwamba ni vitu gani ambavyo unavifanyaje, unavihitaji, Unafikaje katika hayo malengo yako, unayafikaje? Kama tulivyoona katika Mithali hiyo 16:9 inasema moyo wa mtu ufikiri njia yake, bali Bwana ndiyo huziongoza. Amen. Yale malengo yako utayafikiri wewe, utayatafakari, Utapanga mipango mingi, utajaza hata pamphlet nzima, utajaza counter book, utatengeneza mdoli wako. Kama ni mdoli wa gari, utatengeneza gari lako nzuri, utatengeneza nyumba yako nzuri, Kwamba nitataka mwaka huu iwe hivi. Utamtengeneza mchumba wako mzuri, Si ndio? Utamtengeneza kila kitu unachokitaka. Lakini yale malengo yanahitaji nini ili uweze kufanyaje kuyafikia? Kuna kitu ambacho kinahitajika. Kuna jambo la kimungu ambalo linafanyaje, ambalo linahitajika. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hizo hatua ambazo tunasema ni kwamba Mungu kwanza, first priority ni Mungu. Sasa Mungu leo anatupa mambo matatu, lakini kama huko mbele atatuongezea, nasema Bwana ajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo lengo la kwanza au njia ya kwanza ambayo Mungu anakupa, anahitaji wewe uwe nayo ili kuweza kufika yale malengo yako, unahitaji Roho ya Mungu. Roho ya Mungu kwa nini unamhitaji? Ili akuwezeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji Roho ya Mungu ili afanyeje? Akuwezeshe. Usipokuwa na Roho wa Mungu huwezi kufika yale malengo yako. Kwa hiyo kitu cha kwanza unahitaji Roho wa Mungu kwanza awe ndani yako, Ndio unaweza kufika. Kwa nguvu za kibinadamu au kwa nguvu zako wewe hutaweza, huwezi kufika kabisa kabisa. Unahitaji nguvu inayozidi uwezo wako, na nguvu inayozidi uwezo wako inatoka wapi? Inatoka kwa Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayekujaza, ndiye anayekufanyaje, anayekusaidia kabisa kabisa. Hebu tusome Zakaria 4:6. Zakaria, muda ni mchache mtumishi wa Bwana, kwa hiyo naomba uwe karibu kabisa kabisa na Biblia yako, pia masomo ni mengi kidogo. Zakaria 4:6.
Zakaria mlango wa 4 mstari wa 6 inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu,
Sema, si kwa uwezo, si kwa uwezo
wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu,
wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, Sasa Biblia yangu inasema bali ni kwa Roho Mtakatifu.
asema Bwana wa majeshi.
Ukisoma hizi Biblia nyingine, kama kuna mtu mwenye Biblia hapo, kuna Biblia namna hiyo inaongeza hapo mbele. Sijui anasema ni Kiswahili cha kisasa au ni Biblia nyingine. Bali ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yule Zerubabeli alisema si kwa nguvu zangu wala kwa uweza wake. Kwa ile mipango yako, sawa, unahitaji Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndio akutiaye nguvu kuweza kufanyaje kufika, si kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Si kwa nguvu zako ndio uweze kufika hapo, bali ni Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndiye anayekutia nini? Anayekutia nguvu, ndiye anayekuwezesha. Kwa hiyo tunasema Mungu kwanza. Hiyo ndio kitu ambapo muhimu. Mungu kwanza ndani ya ibada. Unapokuwa na Mungu kwanza, mambo yote yanakuwa. Roho wa Mungu anakuwezesha. Amen. Roho wa Mungu anafanyaje? Anakuwezesha. Ndio maana tunasema kwamba Mungu kwanza, na umuhimu sasa hapo ndio unaona umuhimu wa nini? Wa ibada kwenye jambo hilo. Bila ibada mambo hayo hayatafanyaje? Hayatawezekana. Ili Roho wa Mungu akuwezeshe, lazima uwe ni mtu wa nini? Maisha yako yawe ya nini? Yawe ya ibada. Roho Mtakatifu hakai mahali ambapo hakuna nini? Ambapo hakuna ibada. Na ni ibada za nini? Ni ibada ya kweli. Ibada ile ya kweli.
Au unaweza ukajiuliza ibada ni nini? Au wote tunajua maana ya ibada hapa. Tulishasoma ili somo Au nifafanue kidogo? Maana mtu mwingine anaweza kafikiri ibada labda ni jinsi praise wanavyoimba tu hapa au nini, Au ni kuwa kanisani tu. Hapana. Ni ile hali ya moyo hali ya moyo kumtanguliza Mungu kwanza. Ni mazingira ambapo Roho Mtakatifu hupata nafasi ya kusema. Unapompa Roho Mtakatifu nafasi ya kusema, hiyo ndio ibada ya nini? Ndio ibada yako. Mtumishi wa Bwana, hongera sana leo kuja ibadani. Naomba nipungie. Mungu akubariki sana. Mwanzo huu mpigieni makofi kwa kweli. Mbegu hiyo uliyoanza leo isitoke tena. Amen. Nimefurahi sana kukuona ibadani. Mungu akubariki sana. Amen. Unapokuwa na malengo, ibada inakusaidia kusawazisha hayo malengo yako, kuyaweka sawa hayo malengo yako. Rema, mbona unacheka? Uamini mtumishi wa Bwana amekuja kanisani? Malengo yako hayo yanategemea mapenzi ya Mungu. Bila ibada unapoteza kabisa Roho Mtakatifu, unampoteza, unapoteza kabisa mawasiliano na nani? Mawasiliano na Mungu. Kwa hiyo ukipoteza mawasiliano na Mungu, hayo malengo yako hayatafanyaje? Hayatafika. Malengo yanahitaji mafuta, kama vile gari linavyohitaji mafuta kufika mahali. Bwana Yesu asifiwe. Yanavyohitaji nini? Gari linapohitaji nini? Mafuta. Na yale malengo yako yanahitaji mafuta. Kwa hiyo hayo mafuta yako mojawapo ni hiyo nini? Roho Mtakatifu. Hayo ni hiyo nini pia? Ibada. Uwepo wako ibadani unakufanya kuchochea yale mafuta zaidi na zaidi. Hayo ndio mafuta ya kufika katika nini? Katika malengo yako. Kingine, unahitaji neno la Mungu. Unahitaji nini? Neno la Mungu. Ili lifanyeje? Swali rahisi. Kwa nini tunahitaji neno la Mungu? Amen. Ili lituongoze. Unahitaji neno la Mungu ili lifanyeje? Ili lituongoze. Neno hilo la Mungu ndilo linaloweza kukuongoza katika yale malengo yako. Umepanga malengo. Wiki iliyopita tuliweka jinsi ya kupanga malengo yako, na tuliona jinsi ambavyo unapanga malengo, lakini tuliona athari kupanga malengo bila kumfanya Mungu kwanza. Tulizungumza kwa wale tuliokuwepo. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Kwa hiyo kama tunahitaji malengo yetu, tunamhitaji Mungu kwanza, tunahitaji neno la Mungu. Huwezi ukamhitaji mtu ambaye hujampa nini kipaumbele katika malengo yako. Tulilitafakari vizuri sana neno hili, si ndio? Huwezi ukahitaji mtu ambaye hujampa first nini? First priority. Umepanga malengo yako, nimepanga malengo yangu na mzee Morris hapa, tumejadili vizuri, lakini baada ya hapo simuhitaji. Tuna malengo hapo? Yaani tunakaa chini, tuna draft biashara yetu, tuna draft namna gani tunaenda kufanya biashara yetu au tunaenda kufanya kilimo chetu. Hapo ndo pale ambapo unakuta watu wawili wanapokubaliana, partners wanakubaliana vizuri kufanya kazi, mwisho wake mmoja anapomgeuka mwenzake inakuja kutokea nini? Si ndio hapo wanakujaga kuuana? Si ndio hapo wanapokuja kuuana? Kwa sababu umemgeuka. Sasa wewe umeweka malengo mazuri sana na Mungu. Mungu, nataka tuwe hivi, tufanye hiki, tufanye hiki. Lakini unafika katikati, labda imefika mafanikio, nimefanya biashara yangu na Morris. Sasa Morris yeye yuko zake Dar es Salaam, lakini tumeweka mradi wetu wapi? Arusha, au tumeweka mradi wetu Kigoma. Lakini yeye ameniamini asilimia zote kuniachia nini?
ile kazi yangu. Bwana asifiwe sana. Lakini kazi ile inapofika katikati, nasema huyu sasa yupo kule. Huyu ana asa kazi inaendaje? Bana, kuna misukosuko ilipita kidogo hapa, lakini hapo kazi imeshamiri. Sasa ndio hivyo tunavyomfanya Mungu. Unapanga malengo na Mungu. Inapofika sasa Mungu anataka aone return ya kile alichokubariki. Unamgeuka Mungu, unajua Mungu bana, majukumu ni mengi sana. Hebu angalia sasa hivi watoto shule. Hebu angalia sasa hivi sijui kodi za nyumba, hebu angalia hiki. Kwa hiyo Mungu aliyekubariki lile, wakati anajua kwa nini anakubariki, anajua na ulikubaliana naye kwamba Bwana, mimi nitafanya hiki na hiki na hiki kwenye nyumba yako. Mimi nitafanya hiki na hiki katika ufalme wako. Amen. Mungu anakubariki, anajua kabisa wewe uko hema la makimbilio. Bwana Yesu asifiwe. Hema la makimbilio ni changa. Hema la makimbilio linahitaji kukua. Mungu amekuweka hapa kwa nyakati hizi ili ajue kabisa kwamba wewe una baraka zako katika hatua ambazo hema la makimbilio linafanyaje? Linapiga. Mungu anakubariki. Ukifika katikati kule sasa, nimemgeuka mzee Morris. Mzee Morris yuko zake Dar es Salaam, Mungu yuko zake mbinguni. Amen. Yaani unajua mifano iliyokuwa mbinguni ndio hiyo hiyo iliyokuwa huku kwetu duniani. Hamna mfano mwingine ambao ni wa nini? Hamna mifano mingine ambayo ni tofauti. Vile ambavyo unaona watu wawili wanavyofanya biashara, wanafika wanageukana, unaona wameuana. Na ndivyo hivyo Mungu anavyokuacha. Mshtaki wetu mkuu anaenda kwa Mungu. Anamwambia sasa, hebu ona huyu bwana wakati anaomba, wakati anaweka malengo, alisema 1 2 3, au wakati anakuomba hili na hili, ilikuwa hivi. Ona sasa amefanikiwa. Kwanza hata kanisani hakanyagi tena. Amen. Sema kanisani siendi tena. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mkuu. Lakini Mungu kuna kitu anasema na sisi. Amen. Nimesema mifano iliyokuwa kwa sisi kwa sisi ndio hiyo hiyo mifano iliyokuwepo mbinguni, ndio hiyo iliyokuwa duniani. Partner wetu mkubwa sisi ni Mungu. Mungu ndio tunayefanya naye nini? Kazi. Ndio maana unapokuwa na malengo yako, unapokuwa na mipango yako, unamshirikisha. Yeye kazi yake ni kufanyaje? Ni kuibariki anapoangalia kutoka katika moyo wako. Lakini Mungu saa nyingine si kwamba aone, anaweza akaona kabisa huyu mtu akifika katikati sio, lakini pamoja na kwamba akifika katikati sio, lakini kama atasimama, kwa sababu moyo wa mtu kila dakika unafanyaje? Unabadilika. Mungu anaona huyu labda kesho atabadilika, wacha nimbariki. Amen. Mungu anakubarikia. Kuna wanao enda safari mpaka mwisho wanamaliza na Bwana. Sisemi kwamba ni wote ambao wanaoishia wapi, wanaoishia katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wako wanayemaliza safari vizuri kabisa kabisa na Mungu. Amen. Kwa hiyo tunahitaji neno la Mungu lituongoze. Yoshua 1:8.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema hivi:
Kitabu hiki,
kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Neno la Mungu. Tutaenda kusoma nyumbani, mtumishi wa Bwana. Tupambane na muda. Si mmeona 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisifanyaje? Kisiondoke kinywani mwako. Yaani ina maana lile neno la Mungu lisiondoke, kwa maana ndilo litakalofanyaje? Litakalo tuongoza. Biblia sio kwamba ni kitabu cha dini tu, ni mwongozo wa maisha yetu. Yaani ukikaa, yaani kuna saa unaweza ukasoma Biblia, yaani ukahisi, wangapi walisomaga vile vitabu vile, wale kuna watu wa zamani hapa, James Hadley Chase mlisomaga vile? Kinani vile? Haya, twende vile vya Kiswahili. Mlisomaga vile vitabu vilikuwa vinapendwaga sana miaka ile, vya Musiba. Operation Hujuma, Kikosi cha Kisasi.
Vitabu vile ulikuwa ukivishikilia bwana, ulikuwa uachie. Yaani mwalimu akiingia darasani unakasirika. Yaani mwalimu anafundisha umeweka hivi. Kama vile sasa hivi nabii wakati anafundisha hapa umeweka simu chini huko kwenye Facebook. Wangapi wanafanya hivyo? Sema amen. Siku watu ambaye unakuta wakati nabii anafundisha yeye ana chat. Si anafurahia eh? Si nzuri eh? Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Biblia ni mwongozo. Kuisoma, kuitafakari kunakupa strategic nzuri. Amen. Mbinu za kimungu. Zile mbinu, yani ukisoma Biblia unapata mbinu hata kwenye ile ndoa yako. Unajua ni namna gani ya kuwa vizuri kwenye ndoa. Uongo kweli? Au Biblia haiongozi ndoa? Masomo. Si nasema mtu hata msiache elimu aende zake. Hata biashara. Kuna wale waliopewaga talanta wengine yaani uzuri wa Biblia hakuna kitu imeacha. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma Biblia hakuna kitu ambacho hutafanyaje, hutakipata. Kila kitu pale kinapatikana vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo Biblia ina siri kubwa sana, inakupa malengo, inakupa dira. Ile dira inaita nini? Nini compass eh? Inakupa dira nzuri sana sana ili usipotee katika changamoto. Inakupa ramani. Biblia inakupa nini? Ramani zako za kufika yale malengo yako. Neno hilo inakupa ramani nzuri nzuri kabisa. Cha mwisho ambacho unahitaji, cha kwanza tumesema ni nini? Cha pili neno la Mungu. Cha tatu unahitaji watu wa Mungu. Unahitaji nini? Unahitaji nini? Sasa hao watu wa Mungu wanapatikana wapi? Washington eh? Au Ken Garden? Au Picnic? Wanapatikana wapi watu wa Mungu? Unahitaji watu wa Mungu ili wafanyeje? Ili wakusaidie. Hapa pana siri kubwa sana. Mungu hajakutengeneza ufanikiwe ukiwa peke yako. Bwana asifiwe sana. Mungu hajataka ufanikiwe ukiwa peke yako. Anataka ukiwa na watu. Hao watu ni kina nani? Watu wa Mungu. Watu ambaye Mungu amekupa. Wanapatikana wapi? Hajataka uwe peke yako kabisa. Waingereza wanasema solo Christian. Hapana. Unahitaji timu. Mhubiri 4:12. Unahitaji timu. Ukiwa peke yako hutaweza kufika malengo.
Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 12. Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watamstahimili, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi.
Wala kamba ya nyuzi tatu. Hii mimi bado sitakumbusha. Tulisomaga kamba ya nyuzi tatu. Wangapi wanakumbuka? Kama Jumapili iliyopita hatukumbuki kamba ya nyuzi tatu ina kama hivi. Mbona sijaona hata mtu mmoja anarudi nyuma hata kwenye notes zake? Au ikifika pale, wangapi wakitokaga kanisani wananuaga mandazi pale barabarani? Inawezekana ile kurasa ukifika tu hapo barabarani, yule akwambia, jamani leo sina mahali pa kufungia mandazi, ngoja nikupe. Si ndio? Unampa basi anafungia mandazi ukienda. Kwa hiyo ukifika, jamani ile karatasi langu. Sasa hata haya mafuta alisomeki tena. Unachukua unatupa. Kwa sababu kamba ya nyuzi tatu tuliziona nyuzi tatu zinazotuunganisha na Mungu. Na tuliliongea kwa kirefu sana. Lakini kwa sababu ya muda hatutarudi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa sasa hapa ndo pale ambapo Tunaona umuhimu wa kanisa. Unapokuwa kanisani kama hivi, unapokuja tayari unatengeneza nini? Timu. Tayari hii ni nini? Ni timu. Kama vile tulivyokaa hapa sasa. Ni timu. Hapa kwa muda wa dakika chache mmenipa nini? Mmenipa urefa au ukocha? Urefa au ukocha. Kwa hiyo anasema timu, kujitoa kutumikia kanisani. Unapokuwa kanisani kama timu, unajitoa kutumika kanisani. Bwana asifiwe sana. Kujiunga na vikundi tofauti vya kanisani. Ndio unatengeneza ile timu. Kama vile wiki iliyopita tulikuwa kwenye nini? Kwenye uinjilisti. Si tulienda uinjilisti kama timu. Lakini ule uinjilisti mmoja mmoja unafanikiwa. Si mtu unashindwa, yaani ukiwa mwenyewe. Kwanza unapomsimamisha mtu unaanzaje? Lakini mko kama watu watatu. Mkwambia mtu bwana habari za sasa, yule mtu lazima asimame. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mkiwa kama timu, kanisani mnakuwa kama timu. Hata mkifika asie ndugu za saizi, mtu atashtuka au watu wanasema nini? Lakini ukiwa mwenyewe, sasa Bwana Emmanuel anamsimamisha mtu jamaa pale yuko mwenyewe. Jamaa akiangalia, anatoka nduki hata kama mimi. Nasema huyu jamaa ananitaka nini saa hizi hapa? Natoka nini? Natoka nduki. Kwa hiyo ukiwa kanisani kama timu, unajiunga kwenye vikundi kama uimbaji, ushers pale, ukaribishaji, kunaunganisha hapo tunakuwa tunapata zile nilizosema tena, zile kamba za nini? Zile kamba za nyuzi tatu. Unapokuwa kwenye hiyo timu pia unajitoa kwa ajili ya wengine. Unajenga mtandao wa kiroho, spiritual network. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajenga mtandao wa nini? Wa kiroho. Mungu anatumia watu waliounganika na katika utumishi kushika mikono, kwa kushika mikono wakati unapoishiwa nguvu. Mnapokuwa kama timu, Mungu anatumia wale watu mliounganika. Umeishiwa nguvu, yule anafanyaje? Anakutia moyo, anakushika mkono. Hutaanguka kama vile ukiwa nini? Peke yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Mimi nafurahia sana. Kwa hiyo teamwork ina faida zake kuliko kuwa nini? Kuliko kuwa mwenyewe mwenyewe. Kwa hiyo pia mnapokuwa katika teamwork inakusaidia kufika malengo yako. Unaweza ukamshirikisha. Ase, wenzangu, mimi bana kwa kweli mwaka huu niliweka malengo ya nini? Malengo ya mchumba. Lakini sasa mbona naona haji? Mbona mchumba haji? Anakuambia tuombe. Mimi sijaona hata kikundi cha wasichana tu hapa au vijana waliotokea wakaomba, wasema hata nabii bana tunaomba mkesha wa vijana. Nabii tunaomba mkesha wa vijana. Alafu nabii tunaomba tu hata uwepo na sisi hata lisa au hata kina mama wenye ndoa au ndoa zenu nyewe ni za mbinguni. Bwana asifiwe sana. Au wa baba ndoa zenu ni za mbinguni. Ndoa zetu za mbinguni hazihitaji maombi. Hazihitaji, yani tunaishi kwenye ndoa kama malaika. Sasa ni wapi waliposema jamani, hata nabii. Nabii unatufundishaga vizuri hapa. Tunaona kuna mifano ya ndoa unayetoa. Lakini nabii tunaomba basi wanandoa tumejiorganize hapa. Hata sasa hivi tumefika 6, lakini utakapotangaza wataongezeka. Tunaomba hata uje uzungumze na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Au mifano anayoitoa kidogo haifurahishi. Haifungui. Sasa ni lini kama timu mmetengeneza mkasema nabii tunaomba hata mkesha? Au tuwe na siku ambayo vijana, mama tunaomba uje uzungumze na sisi. Kwa kweli unatuchapaga sana viboko ibadani, unatutandika sana. Lakini sasa tumeamua vijana tunakuhitaji, tunaomba uje useme na sisi. Au wanaume, au wamama. Wamama wanasema bana, hawa jamaa wanatukera sana. Hebu nabii njoo tuje tuongee hapa kidogo. Hebu si mnaita nabii hapo? Lakini uzuri sasa ndoa za hema za makimbilio ni zile za mbinguni, hazihitaji marekebisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hazihitaji nini? Marekebisho. Amen. Tumeona umuhimu wa kujitoa kanisani.
Sasa tunaingia umuhimu wa nini? Wa sadaka. Pale ambapo hatufanyaje, hatukuhitaji. Amen. Huyu ameitikia. Pale ambapo hatuhitaji amesema amen. Amekuwa mkweli. Si ameongea kitu cha kweli? Yaani kwamba hapo bana kwenye sadaka mimi hapana. Unasema? Wewe kwa nini unamtetea? Yeye amesema, huenda amesema ukweli ili apate kufanyaje? Kupona. Labda hicho kipengele kinakuwa kidogo kinafanyaje akifurahi. Lakini sasa labda baada ya hapo atafanyaje? Atapona. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sadaka ni kiunganishi cha malengo yako na madhabahu ya Mungu. Ile sadaka yako na malengo yako inaunganishwa na nini? Ile sadaka ndio inayounganisha malengo yako na madhabahu ya nini? Ya Mungu. Nimetoa mfano hapa. Tumekubaliana na Morris. Tunafanya biashara yetu. Lakini mwisho baada ya makubaliano, kama ile biashara yetu ilikuwa ni vipi? Si tunaenda kwa advocate. Pale chini tunaweka nini? Yeye anaweka saini na mimi naweka ndio nini hiyo sasa? Si makubaliano ambayo ndio sadaka yetu, si ndio bana? Kwa hiyo ile sadaka ni saini yako wewe na Mungu. Mungu we, katika madhabahu yako tufanye hili. Bwana asifiwe sana. Tufanye hili. Kwa hiyo unapotoa sadaka unamwambia Mungu, Bwana, ninakutegemea wewe kunifanikisha malengo yangu, na ninapanda mbegu hii kama ishara ya nini? Ya imani. Yaani ile mbegu unayoipanda ni ishara yako ya imani kwa Mungu. Mungu, hili utafanyaje? Utanifanikisha. Mungu akizunguka hivi, akipiga round, akirudi, akiona hii sadaka, akichungulia, anaona mwanangu bado hajafanikiwa. Mungu anaachilia baraka. Mungu anatuma malaika. Anasema nenda kwa fulani, bariki, nenda bariki kazi yake, hana wateja. Nenda pale shambani kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda pale shambani kwake, bariki kazi hii. Nataka yale mazao. Sitaki kuona magugu yanachanganyikana na nini? Na ngano. Hapana, yale magugu nataka ngano ionekane. Nataka Morris safari hii avune. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna sadaka yake ambaye ameunganisha, ameweka sadaka. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu akubariki sana. Na mwaka huu utavuna, itakuwa mfano. Utakuja kwa shuhuda hapa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu anaona. Mungu akigeuka hivi anaona kuna sadaka madhabahuni, kuna muhuri madhabahuni. Katika masomo nilimwomba Mungu hili na hili na hili. Mungu akiangalia, huyu aliomba masomo hivi, huyu aliomba kwenye biashara hivi, huyu aliomba hivi. Hapana, mbona hivi? Huyu anategemea kupata credit hizi, lakini mbona mtihani huu imekuwa hivi? Mbona hiki kimekuwa hivi? Mungu anasema hapana, hizi fahamu zake kuna mahali zimeshikiliwa, hizi fahamu zake kuna mchawi amezikamata. Nenda fungua hizi fahamu. Kwa sababu sadaka ipo inafanyaje? Inasema sadaka inakufikisha katika yale malengo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo sadaka ni muhuri ambao ni mkubwa sana. Sadaka ni muhuri ambao ni mkubwa sana. Sadaka inafungua malengo ambayo bidii ya kawaida haiwezi kufungua. Juhudi zako zile za binafsi zinafika mwisho, zinagonga mwamba. Lakini sadaka, yani ile I say, wale watu wanaopigaga mawe yale, si unaona anaanza na nyundo ya kawaida, anatafuta zile sehemu zenye kreki kreki, si ndio? Pia unaona anafuatilia kreki. Kuna watu wameshagongaga mawe hapa. Hizi shule za siku hizi, sisi shule kwetu tuligongaga mawe bwana. Tuligongaga mawe, unaanza na nyundo, lakini mwisho unatafuta ile nyundo kubwa. Unapiga moja ili itoe nini? Kreki, ndio uweze kurudia tena ile nyundo ndogo iweze kutafuta kufuatilia zile njia, si ndio? Wale ugonga mawe wanajua. Unapiga kwanza ile. Sasa ile sadaka ni ile paundi kubwa, ni ile nyundo kubwa. Kwa hiyo inapopiga pale ile sadaka, Mungu anaangalia, anaona yes. Na sadaka ile pia ni agano lako na Mungu kwamba hata Bwana ukinifanikisha sitakuwa na roho ya ubinafsi, Sitavunja ule mkataba tuliokubaliana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ile sadaka ni muhuri ya kwamba hata ule mkataba, kwa sababu wewe mwenyewe ukikumbuka, nilitoa sadaka nifanikiwe kazi jambo hili ili kufanya kazi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kufanya kazi na Mungu. Ukikumbuka ile sadaka yako, hutageuka, hutamgeuka Mungu, utasimama straight. Utajua Bwana ndiye anayekufikisha au ndio Bwana anayeweka baraka hizi. Kwa hiyo sadaka yako inafanya baraka zako zitiririke. Ile inaenda kufungua ile mvua ya baraka. Kila mahali palipokuwa pamefungwa, ile sadaka yako unayoitoa inafungua. Bwana asifiwe sana. Inafanyaje? Inafungua. Maswali madogo kabla hatujafika hitimisho au tunapofika. Haya ni maswali ambayo wewe mwenyewe unaweza ukawa unajiuliza ili kufika malengo yako ya mwaka huu, msimu huu. Una formula gani na Mungu? Kuna formula ambayo labda unaitegemea. Unategemea nguvu, nguvu, Roho Mtakatifu kupitia ibada. Yaani nguvu zako zinakuwa wapi? Ibadani. Unategemea ramani, neno la Mungu kupitia kufanyaje? Kulisoma. Hapo nimesummarize. Amen. Msaada, watu. Wale watu tuliowasema wanafanyaje? Wanahitajika. Amen. Maswali ya kujitathmini ambayo nilijaribu kuiandaa kidogo hapa kuhusu roho na ibada. Je, ratiba yako ya sasa inaruhusu muda wa kutosha wa ibada yako binafsi au ibada kanisani ili kumsikia Roho wa Mungu ili kumhakikisha Roho wa Mungu anatekeleza malengo yako? Unaruhusu Roho wa Mungu kufanya kazi ndani yako na ibada? 2, kuhusu watu na kujitoa. Ni lengo gani kanisani ambalo unaweza kujitoa kutumika, au ni eneo gani ambalo kanisani unaweza ukajitoa kutumika ili kuimarisha fungamano lako na watu wa Mungu? Uko peke yako au unataka kuwa wengi? Unataka kuwa peke yako au mnataka kuwa wengi? Nilieleza faida za kuwa nini? Za kuwa wengi, za kuwa kama timu. Amen. Mwisho kabisa, je, sadaka yako inaakisi kuwa unamwamini Mungu katika malengo yako? Hiyo sadaka unayoitoa unaiona kwamba Mungu atashiriki katika malengo yako? Umewahi kuombea malengo yako huku ukishika agano lako la sadaka? Kama hujawahi, fanya sasa malengo yako huku ukiwa umeshikilia nini? Agano lako la nini? La sadaka. Unapoanza msimu mpya ambao tumeshaingia kiroho, labda tulikuwa tujapata hili nini? Ili somo. Sasa unapoingia kimwili, hakikisha unakuwa na malengo ambayo na Mungu. Hili somo lilikuwa linatakiwa liwe semina, ndio maana mpaka sasa hivi liko part 2, lakini nafikiri Mungu akitupa nguvu Jumapili ijayo pia tena tutaliendeleza. Kwa kama ulibahatika au kama umeandika, kachukua ile ya Jumapili iliyopita, chukua na hii, tukija tukimaliza, na hakika malengo yako utayapeleka vizuri sana sana sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu utakuwa na mbinu zote za malengo, kujua malengo ambayo Mungu hayataki, na Mungu anataka malengo gani. Utakuja kujua vitu vitatu ambavyo Mungu anahitaji ili kufanikisha malengo yako. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, asante mfalme wa falme na Mungu wa majeshi.